Na huko mkoani Tanga, serikali imesema haitakubali kuona Mwenge wa Uhuru unapuuzwa na mtu yeyote na kwamba ni dhamira yao kuona unaendelea kuenziwa, kwani kufanya hivyo ni kuendeleza umoja ambao umeanzishwa na waasisi wa taifa hili. Kauli hiyo imetolewa leo na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein wakati wa sherehe za kilele cha mbio za Mwenge ambazo kitaifa zimefanyika mkoani Tanga. Mariam Shedafa na taarifa kamili.
Kilele cha mbio za Mwenge ambazo kitaifa limefanyika hapa katika uwanja wa Mkwakwani, na mgeni rasmi katika maadhimisho haya ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Shein, ambaye amesisitiza kuwa wataendelea kupambana na watu ambao wanadharau Mwenge.
Mwenge wa Uhuru unaendelea kuthaminiwa na kupewa heshima kubwa kama ni miongoni mwa tunu kubwa za nchi yetu alizotuachia Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambao unaendelea kutuunganisha Watanzania bila kujali tofauti zetu za kisiasa, za kidini, kikabila na mambo mengine.
Awali akitoa taarifa ya miradi iliyotembelewa na mbio za Mwenge kwa mwaka huu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema kuwa kati ya miradi 1432 iliyotembelewa, miradi 80 imekataliwa kutokana na kuwa chini ya kiwango, huku Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutoa siku 10 kwa wakurugenzi wa halmashauri hizo kupeleka taarifa ofisini kwake ya utekelezwaji wa miradi hiyo.
Mwaka huu Mwenge wa Uhuru umebaini kuwepo kwa kasoro katika kutekeleza baadhi ya miradi ya maendeleo kwenye sekta ya maji, elimu, barabara na ujenzi wa majengo ya umma. Jumla ya miradi 80 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 27 milioni 503 laki 4 na 46,495 na senti 66 iligundulika haikuwa sawasawa.
Lakini maelekezo ya miradi hii inayokwenda kwa wananchi lazima iwe na viwango kwa fedha inayotakiwa. Mheshimiwa Waziri wa Nchi ameisoma halmashauri 14. Halmashauri 14 hizi ni lazima zilete taarifa ya maendeleo ya miradi hiyo ndani ya siku 10 kufikia tarehe 25. Miradi, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wote wenye miradi hiyo wao wameshafikisha taarifa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa waziri wa nchi, na namna gani, hatua gani wamechukua na wanaendeleaje na miradi hiyo ili iweze kufanyiwa kazi.
Kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Charles Francis Kabeho amesema kuwa kote alipozunguka wananchi wanaunga mkono juhudi za Rais Magufuli ikiwemo za kuanzisha mahakama ya mafisadi, huku mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela kusema kuwa kilele cha mbio za Mwenge kimenufaisha wananchi kiuchumi.
Kwa kazi kubwa za maendeleo wanazozifanya, lakini pia kwa ushirikiano na mshikamano waliotupatia wakati wote tulipokuwa tunatekeleza jukumu hili la kukimbiza Mwenge wa Uhuru na kuhamasisha amani, upendo, umoja wa kitaifa na shughuli za maendeleo kwa siku 195 nchini kote.
Ukiacha manufaa ya moja kwa moja ya wananchi kupata fursa ya kujifunza katika mabanda ambayo yamekuwepo kwa wiki nzima, lakini imekuwa ni fursa ya kufanya biashara. Wananchi wa Tanga wamefanya biashara, watu wa bodaboda wametumika kusafirisha abiria, watu wa mahoteli wametumika kuhifadhi wageni, lakini vile vile watu wa mahoteli wametumika vile vile kuuza chakula. Tunatambua kazi kubwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano aliyoifanya kwa kushirikiana na wewe kuhakikisha mnashawishi mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda kuja kwenye bandari yetu ya Tanga. Tunawashukuruni sana kwa sababu mradi ule utafungua fursa nyingi.
Kwa mujibu wa Waziri Mkuu, mbio za Mwenge kwa mwaka 2019 utawashwa pale katika mkoa wa Songwe na kuzimwa huko mkoani Lindi. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Mkwakwani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.